Hapa duniani unahitaji mahesabu ya kiroho kuliko kimwili ili uweze kutoboa na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kusoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Nataka nikuulize hivi kwamba ni kwa nini ngome unashindwa kuziangusha kwenye maisha yako? Kwa nini watu wabaya, ndoto mbaya, matatizo, umaskini, vikwazo vimefanya maisha yako kama ndo uwanja wa mpira? Maisha ya watu wengi hapa duniani hatujawahi kuwa na furaha. Ndio maana watu wengi huwa tunatamani hata tungekufa tu tuondoke, kwa sababu tumekuja hapa duniani kuteseka, ila si kula raha. Lakini tulipoumbwa tukaweka hapa duniani, tulipewa mamlaka ya kumiliki, kufurahi, na ndio maana maandiko anasema furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu na ujulikane kwa watu wote. Kwa nini hiyo furaha ambayo Mungu alituahidi tukafurahi, kwa nini kila siku ni kilio, majonzi, masikitiko, maumivu kwenye maisha ya watu wengi hapa duniani? Ulishawahi kujiuliza swali hilo? Je, ulipojiuliza hilo swali ulichukua hatua gani? Kumbuka, vita ulionayo hapa duniani ni kutambua kwamba msaada wako namba moja na mwisho utoke kwa nani. Kuna watu wengi tunategemea misaada kwa magari yetu, wengine ndugu zetu, wengine marafiki zetu. Kila tunachokihitaji kwenye maisha tuko tayari kutanguliza kumwambia rafiki kuliko Mungu. Kila tunapopita changamoto kwenye maisha tuko tayari kuambia marafiki mahusiano yetu au ndugu zetu kuliko Mungu. Mungu unapokuwa anaona unafanya hivyo, ina maana anaona kwamba wewe humtegemei, na wakati yeye ndo msaada wako, na akasema mimi nipo tayari na nimeyabeba madhaifu yako. Yesu kufa msalabani haikuwa ni jambo la kubuni, ni kitu ambacho kilitokea na lazima tukiheshimu, na kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Kama Yesu alikuokoa kutoka kwenye mauti, kwa nini kila siku tunaishi maisha ya mauti? Kama Yesu Kristo alifanya mambo makubwa na kutuahidi mambo makubwa na amefanya utetezi wa roho zetu, kwa nini roho zetu zinaangamizwa na mwovu Ibilisi? Leo tusipotengeneza zaidi na Mungu, kila wakati tunakuwa tunamlaumu Mungu kwamba hatujali, kumbe sisi wenyewe ndio tumemsahau. Nataka chunguza maisha yako, unaishi maisha gani? Je, unawapenda maadui zako? Je, unawapenda majirani zako? Je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote? Ayubu 22:21 inakwambia hivi kwamba mjue Mungu, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Watu wengi hapa duniani tunahisi kama tunampenda Mungu, lakini kumbe kihalisia hatumpende Mungu. Kumpenda Mungu ni kutoogopa shetani. Kumpenda Mungu ni kutoogopa mashambulizi. Kumpenda Mungu ni kutoishi kwa hofu na mashaka, kama vile kwamba wachawi wataturoga, giza litatuandama, hasara tutapata. Hayo yote hayana nguvu pale unapokuwa na Mungu na bila hofu na mashaka hapa duniani. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya hofu zetu zimekuwa zikitengeneza milango ya shetani kupenya na kuharibu maisha yetu. Unapoona hofu tu, ina maana shetani anaingia pale. Ndio maana wakiwa baharini, Petro anamwambia Yesu, nataka nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Upepo ulipovuma, hofu ikaingia ndani ya Petro. Petro akaanza kuzama. Hii inakufundisha nini na unataka ujifunze nini? Kumbe hofu zetu ndo zinatutenga na Mungu na kumruhusu shetani kuweka makazi kwenye maisha yetu. Leo nataka nikwambie una uwezo wa kuishi maisha bila mashambulizi ya shetani ukijua siri hii. Tengeneza ujasiri bila kujali unapitia nini. Tengeneza maisha ya ushindi hata kama watu wanakuambia utofanikiwa. Tengeneza maisha ya kujikubali, kuamini kwamba Yesu yuko ndani yako hata kama watu wanahisi umeachwa kwa maisha ya dhambi ambayo uliwahi kufanya. Leo bila kujali ni dhambi ngapi nyekundu kama damu ulizokuwa nazo, ukimpa Yesu maisha na ukayaacha mabaya yote, ndugu yangu, unakuwa mweupe kama theluji na unaanza kustawi na kuwa nyota hapa duniani.
Wewe hujaumbika kuwa maskini, wewe hujaumbika kulogwa, wewe hujaumbika kuteseka hapa duniani, wewe hujaumbika kuendeshwa kama gari bovu na watu wasiofaa wanaokuona wewe hufai na kukataa kila mahali. Nyota yako ni kubwa, maisha yako ni makubwa. Yesu aliyeko ndani yako ni namba moja. Yeye ndo Alfa, yeye ndo Omega, hakuna cha kushindana naye. Leo anza kumwamini Yesu ndani yako na kumtegemea kwa kila kitu, na kupa uhakika atayanyosha mapito yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name.